Hello.
No.
Hello.
Hello.
Asanteni sana, mmeweza kuketi. Apostle, rafiki yangu, wana JTM, God is good
All the time.
all the times.
God is good and that is his nature. Wow.
Wow, asanteni sana. Tumerudi tena.
Karibu.
Tulikuwa hapa mara ya mwisho, mkatuombea, Apostle akatuombea sisi, akaweka sisi kwa mkono wa Mungu na Yesu, na tukaenda kiwanjani, tukaenda vitani na baraka zenu, na tukaenda nitakomboa. Tumerudi kurudisha asante, tunarudisha shukrani kwenu.
Amen. Amen.
Nyinyi mlitupatia sisi baraka, tukatembea na baraka zenu na tukaenda mpaka mwisho. Sasa tukapika mpaka mwisho wa mwaka, tumefungua mwaka mpya. Tuliamua kabla tujaenda kwa mkutano kule upande ya Jacaranda Grounds, siku ya leo tupite hapa kwanza kwa JTM pamoja na nyinyi, tupate madaraka, tupate baraka. Manake mnavyojua nyinyi mlipata sisi baraka, lakini shetani ikaingia huko katikati, na ile kikombe tulikuwa tumebeba ikanyakuliwa na mwewe na yule Zakayo, Zakayo mtoza ushuru. Ndio sababu simerudi sasa hapa. Nimesikia sana yale maneno ambaye Apostle amesema. Apostle ameongea na sisi, akatuambia sisi ya kwamba sisi kama wanasiasa tuelewane, tulete mwelewano kati ya Wakenya, azizi tulete moto. Nimesikia yale yote kabisa. Ambia sisi tunasema tunataka kile kile tunatakana haki, justice. As Bishop marehemu Desmond Tutu wa Afrika Kusini alisema, ati without truth there can be no justice. Without justice there can be no freedom. Without freedom there can be no peace. Without peace there can be no development. Haya ndio nasema truth, justice, freedom, then development. Tunaanza huko. Tunaanza huko. Ukweli. Ukweli tunasema katika Biblia kuna injili nne. Na ile injili ya Mathayo Mtakatifu, pili injili ya Mariko, tatu injili ya Luka, ya nne ya mwisho ni ya Yohana. Tumesikia injili kutoka kwa Mathayo Mtakatifu, anaitwa Chebukati. Tukasikia injili ya pili ya Mariko naitwa Bicherera. Ya tatu Askofu Ole Sapit na Bwana Ruto. Sasa wanne wa Yohana amepiga parapanda kutoka katika ile pale headquarter ya IEBC naitwa whistleblower, amepiga firimbi. Na ile unajua katika Biblia nasema ati mwanzo kulikuwa na neno, neno, neno kulikuwa na Mungu, na neno yenyewe ndiyo ilikuwa Mungu.
Tunasema sisi ya kwamba sisi kama wanaazimio tunataka ukweli julikane, na ukweli utajulikana ikiwa kama watakubali tuingie katika ile saba ya IEBC tukague. Nimeona yule anaitwa DCI anasema tunataka kufanya uchunguzi. Bwana DCI, wewe ni mwajiri ya Bwana Ruto, huwezi kufanya uchaguzi. Wewe unafanya na nani uchaguzi ya nini? Wewe ni pakasi ya Ruto. Sasa Bwana Ruto, tumesema wewe umekuwa Zakayo, mtoza ushuru ya Wakenya. Wewe tunataka ukubali ya kwamba ulishindwa kwa uchaguzi. Toka katika Ikulu, baba aingie huku ndani. Tunaongea maneno ya kingwana, hatutaki vita, hatutaki ugomvi, lakini vile vile hatutaki vitisho. Kama Wakenya tuna haki, na haki ya Kenya haiwezi kuchukuliwa na kunyakuliwa na mwewe. Wakenya wana haki kupata uongozi ambao wao wenyewe walichagua. Wanaazimio wanasimama imara, wanataka imani, wanataka haki peke yake. Sisi tuko na nyinyi hapa kama Wakristo. Asanteni sana, Mungu awe na nyinyi.
Amen. JTM.
More fire.
So nataka sisi sote tusimame. Amen.
Amen.
So nataka tuombee vinara.